Mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Petro Ngata amefungua rasmi semina ya manunuzi na malipo kwa watendaji wa idara ya fedha na manunuzi, ambapo amesema kuwa mafunzo hayo watakayoyapata yatawaongezea ufanisi katika utendaji wao wa kazi ikiwemo ukusanyaji wa mapato.
Leo hii nipo mahali hapa kwa ajili ya ufunguzi wa semina hii ambayo itachukua muda wa siku mbili kuanzia leo tarehe 20 Februari 2022 hadi tarehe 21 Februari 2024. Nimeelezwa kuwa miongoni mwa mambo mtakayojifunza katika semina hii ni pamoja na yafuatayo. La kwanza, mtaenda kuangalia financial statements, namna gani tuweze kuzingatia taratibu za uandaaji wa vitabu vya fedha. Mtaenda kujifunza pia namna bora na sahihi ya uandaaji wa vitabu vyetu vya fedha. Lakini pia nimeelezwa mtakwenda kujifunza mambo juu ya tax compliance, kufuata taratibu za kikodi. Sisi ni shirika ambalo pia linapaswa kufuata na kuzingatia taratibu zote za kikodi. Kwa hiyo katika semina hii pia mtakwenda kujifunza na kuona namna gani sasa mtakwenda kutekeleza majukumu yenu pia mkizingatia eneo hili la kodi kwa ufasaha na kwa umakini. Nimeelezwa pia mtaangalia eneo la asset management, kuzingatia utunzaji wa mali za shirika, namna gani mtatunza mali za shirika, namna gani mali za shirika zitaingizwa kwenye vitabu na mengine katika eneo hilo. Pia nimeelezwa mtajifunza juu ya human resources payroll management, kuzingatia taratibu za ajira na malipo ya mishahara kwa watendaji ambao tunawaajiri katika miradi yetu. Lakini pia swala la revenue management nalo pia mtakwenda kujifunza katika semina hii, kufuata taratibu za ukusanyaji wa mapato kama shirika. Tunajua shirika hili ni shirika ambalo linazalisha na ni lazima lipate faida, na pia lina mapato ambayo mara kwa mara limekuwa likiyakusanya. Kwa hiyo pia mtakwenda kujifunza taratibu za ukusanyaji wa mapato ambayo yanapatikana katika shirika. Lakini pia tutaenda kuangalia eneo la operation performance, kuzingatia ufanisi katika utendaji kazi wa kila siku, ufanisi utakaowezesha shirika kuweza kuzalisha kwa tija. Hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo mtakwenda kujifunza katika semina hii. Lakini jingine pia mtaenda kuangalia juu ya expenditures management, kufuata taratibu za kufanya matumizi. Na katika eneo hili wawezeshaji wetu wajitahidi sana ku highlight namna gani bora twende kupata hii taaluma itakayotuwezesha pia kupunguza matumizi katika miradi yetu. Matumizi yasichuane na mapato, ili tuweze kupata faida kubwa. Baada ya kusema hayo machache, natamka rasmi kuwa semina hii imefunguliwa rasmi leo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2024.
Kanali Ngata amefungua semina hiyo kwenye ukumbi wa Uhuru wa SUMAJKT uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam. Awali, mkurugenzi wa mipango, uwekezaji na utafiti SUMAJKT Luteni Kanali George Wang'ombe akimkaribisha mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Petro Ngata Amesema kuwa mafunzo hayo yamehudhuriwa na watendaji mbalimbali.
Afande mgeni rasmi, kuna wawezeshaji pamoja na wanasemina ambao wamehudhuria kwa ajili ya kupata semina ambayo itaongezea uwezo wa kutekeleza majukumu yao. Afande mgeni rasmi, hapa kuna wakuu wa kanda za ujenzi, kanda zote 10, kuna wakurugenzi toka makao makuu ya SUMAJKT, kuna mkuu wa shule, lakini vile vile kuna wajumbe wa semina hii, kwa maana wanasemina ambao wanajumuisha wanunuzi pamoja na wahasibu kutoka katika miradi yote, shule, kanda za ujenzi, pamoja na kampuni zilizo chini ya SUMAJKT. Lakini vile vile katika hadhara hii kuna wawezeshaji. Wawezeshaji tulionao katika sesheni zetu ni kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Majina naitwa Meja Eric Ezra Mrubinga, mhasibu mkuu SUMAJKT makao makuu. Kwa siku ya leo, kwa kweli tunayo furaha kama idara ya fedha kuweza kuwaita kwa pamoja watu wa fedha, manunuzi pamoja na mameneja wao au wasimamizi wao katika semina hii ambayo inakwenda sasa kuwasaidia zaidi katika utendaji wao wa kazi wa kila siku. Kwani kwenye swala la kodi ni swala mtambuka ambalo linahitaji watendaji kuwa wabobezi, lakini licha ya ubobezi inahitaji uzoefu wa uandaaji au ukataji wa hizo kodi za serikali, kwani inatulazimu kwa sababu ni sheria iko hapo ambayo inahitaji tufanye hivyo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwenye semina hii inakwenda kutuongezea tija sana katika utendaji wetu.
Shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT limekuwa likiendesha semina mbalimbali kwa watendaji wake kila mwaka ili kuongezea ufanisi katika utendaji wao wa kazi wa kila siku. Nikiripoti kutoka hapa katika ukumbi wa Uhuru wa SUMAJKT Mwenge jijini Dar es Salaam, naitwa Sajini Hemed Athmani, SUMAJKT Online TV.